Nimefurahi sana kiukweli.
Kweli.
Na nimeenjoy kwa penzi lako tamu. Nilikumiss baby. Kingine baby. Hapa uko sehemu salama, sawa?
Ndio.
Usihofie mtu yoyote hapa. Sijui wifi, sijui mume wangu, sijui mama mkwe huyo, wote hapo wameelekea shamba. Nikikwambia njoo nyumbani, amesha niko peke yangu. Kuhusu bwana usimhofie chochote. Alafu baby usichokijua kwa mimi naenjoy sana nikiwa na wewe.
We, ninavyoliogopa lile jamaa jinsi ilivyojazia jazia lile linaweza kunibeba nikanitupa mtaroni.
Huyo? Usiogopeze nyama nyama tata kwenye sambusa zile. Lakini hakuna kitu anaweza kufanya nikeo.
Eti.
Yeye mwenyewe kwangu achomoe yule. Aongee kwa mpenzi wangu, kuwa huru na mimi, kuwa huru na mpenzi wako, mimi wako tu.
Unajua ninavyokuwa na wewe najisikia faraja sana katika moyo wangu.
Okay.
Hakika najivunia kuwa na wewe. Si unaelewa hicho?
Nafurahi kusikia hivyo.
Wewe vipi? Mbona upo hivyo?
Hapo mama.
Ah.
Mama, huwezi kuamini, mimi si nimetoka shamba. Nimekuja hapa nikaangalia mlango umefungwa. Mara kidogo nikasikia sauti huku nyuma. Kaenda kuangalia mama, nikamkuta wifi yuko na mwanaume mwingine.
Aya we. Hapa hapa?
Ndio.
Si watu.
Mama, nimekuta wanakisi.
Ah, ayo sasa mengine. We amemleta hapa hapa.
Mama kamleta huko nyuma.
Huyu mwanamke sana tuzalilisha. Maana hapa hata tukimwambia kizigo hata tuelewa. Sio kampa nini yule mwanamke.
Sasa mama kaka hasikii wala, yani hasikii wala haambiliki kwa yule mwanamke wake. Lakini atajua na mwenyewe mama mwanao ndio hivyo anavyofanya. Mama yako mko ndio hivyo anavyofanyia kakaangu. Sasa mtajua na wenyewe, mimi nimeshachoka. Ah.
Sasa wewe
Sitaki mama.
Mume
Na
mimi najua ndugu zako hawanipendi. Mama yako, huyo dada yako, si mdogo wako, wote mimi hawanipendi na hahitaji kabisa kuniona.
hilo swala mimi nilishakaa na wewe muda mrefu sana na nilishakueleza. Mimi nimeoa kwa sababu yangu mimi mwenyewe binafsi. Hamna mtu yote ambaye mimi nimemuolea. Kwa hiyo uwepo wako hapa ni kwa sababu yangu mimi. Si umeelewa mke wangu?
Najua na unamsikiza sana mama yako. Hata nikiongea kitu huwezi nielewa.
Basi nakuomba tena usiliweke hilo kichwani. Mimi nitajua jinsi gani ambavyo nitaongea na mama na kumtuliza mdogo wangu.
Isiweke kichwani mume wangu wananisema vibaya kote kote huko njiani nakopita naona mimi mbaya. Yaani mimi natembea nimevaa hivi kumbe yaani watu wananinanga wanaona yani sijavaa chochote sina maana. Mama yako tu na huyo mdogo wako kweli.
Alafu kwa nini haya maneno ambayo wewe unaona kila siku yanakuumiza, mimi mbona hayanikaraishi?
Mimi sipendi wanavyonisema ndugu zako. Mama yako mimi hanipendi.
Lakini unachotakiwa ukijua ni kwamba wewe ni mke wangu mimi na hakuna kitu ambacho kitabadilika. Usilie basi. Jua unavolia unazidi kuniumiza. Hata akitokea hapa labda baba mkwe, itaonekana mimi nimeshindwa kukutimiza mahitaji yangu.
Baya ni huyo mamako na dada yako. Yaani mimi hawataki hata kuniona huko kwa familia yangu iko mbali. Ningekuwa karibu hapa si ningeondoka kwetu.
Kwa hiyo unataka uondoke ili mimi nife, si ndio?
Ukifa si unafia kwenu? Aya, mimi hapa wakiniwekea sumu nikiamka nimekufa.
Hata kama nafia nyumbani. Kwa hiyo wewe uende, alafu hichi kijiji kizima chote kijue kwamba mimi nimefariki kwa sababu yako wewe.
Ndugu zako ndio watakuwa wamesababisha.
Achana na familia yangu, mke wangu. Mimi ndio mumeo, nakwambia tena mara ya pili. Mimi nimeoa kwa sababu wewe unitimizie mahitaji yangu mimi. Au kuna mtu mwingine unamtimizia mahitaji hapa nyumbani?
Hapana.
Unamtimizia nani? Basi mimi na wewe ndio mwili mmoja.
Yaani rafiki yangu, natamani hata wewe ndio ungekuwa wifi yangu.
Ziada. Kakako lakini si ameoa?
Sasa kuoa ndo nini? Ameoa lakini mwanamke wake yani mchafu wa matendo mpaka mwili wake. Yaani unajua ana uchafu. Hauwezi kuamini nimemkuta kule nyumbani kwetu kule kwa kule nyuma yuko na mwanaume mwingine wanakisi. Sasa yeye hauniamini au?
Sasa Kizigo ameoa ama imekuwaje?
Yaani kwanza kaka yangu hajaoa kaolewa, anaosheshwa vyombo. Kila kitu anachoambiwa na mke wake ndo anachokifanya. Mama akimwambia chochote hamsikilizi, hamjali.
Jamani.
Kitu rafiki yangu, yani kwenye familia yetu tumepata yani matatizo matatizo matatizo. Yaani ile tatizo si hata wifi. Vipi habari za shule? Tujaongea muda mwingi kuhusu mambo ya shule.
Achana nayo.
Vipi mama yako mzima? Shikamoo kaka.
Kizigo.
Jamani kaka sina kusalimia au? Kaka bwana, sasa wewe kasirika hivyo jamani.
Unachekesha chekesha. Shikamoo kaka. Hivi kweli wewe mdogo wangu, wewe ni kuyasema yote yale?
Jamani. Kwani tulikuwa tunaongea nini hapa rafiki yangu? Sio tunaongea habari za shule sisi au?
Ndio.
Kwa hiyo wewe huyu ndo msiri wake sasa. Yaani mnaongea mavitu yenu, wewe unamtunzia siri. Mmeniona mimi zwazo. Nakuja nimesimama pale nimewasikia yote mnayoyaongea. Nafika eti ndo sijui shule, school fees. Umekosa maneno ya kuongea na mama?
Lakini kaka si kweli.
Hata kama ni kweli. Ila wewe ulitakiwa uongee na mama, utafute maneno ya msingi ambayo wewe atakusaidia katika maisha yako. Unakaa kufuatilia masuala ya mke wangu. Wewe mke wangu mimi anakuhusu nini? Yule mimi nimekuolea wewe? Nakuuliza. Yule mimi nimekuolea wewe?
Kaka hapo tu hauwezi kuamini kwa sababu wifi ndio hivyo amekushika kila sehemu, lakini kweli sasa kwa nini mimi nimuongope? Mimi nimsingizie ili wewe?
Au unaona labda mimi nikiwa nalala naye usiku na faidi, nimtoe usiku wa leo nikuletee wewe uende kulala naye. Alafu vile vitu ambavyo mimi nampa wewe naye umpe. Ndio unachotaka hizo sidharau.
Angu jamani.
Wewe kwa nini uchukue maneno, yani umeyakusanya maneno umeyasomba unaenda kumpelekea mama kiasi kwamba mama leo mimi asubuhi ananigombeza. Mimi kugombezwa na mama kiasi kile
Samahani kaka.
sitaki. Mazoea na mke wangu sitaki.
Kwa mimi kaka hata sijawahi kuwa na mazoea na mke kaka, kupiga naye story hata tupige story.
Na ndio maana walikuwa wanasema hivi, yani mwanamke akikaa na mawifi zake, yani kila siku mizozo. Kweli naona. Wewe sio kuongea hivi, mbona ufanani? Yani wewe na mambo yaliyotokea na rangi yako ni vitu viwili tofauti. Una rangi ya mtume, una mambo ya buza.
Kaka hapo utanilaumu tu kwa sababu yani wewe bado hujawahi kumuona wifi, lakini kakangu mimi nishawahi kumshuhudia wifi yangu pale nyuma kwetu na mwanaume mwingine. Kaka kwa nini mimi nimsingizie?
Wewe unasema ukweli. Siku unaosema sijui kamekuja na kababa kafupi keusi wanakisiana sijui. Wewe ulikuwa na nani?
Nilikuwa mimi peke yangu.
Sasa mimi nakuamini vipi kama wewe umpendi yule?
Sasa kaka mimi nimchukue pale kwa sababu gani?
Sijui. Maana nyinyi wanawake waga mna tabia tu ambazo mnachukiana tu wenyewe. Yaani imekuwa kama mafahali wawili hawakai zizi moja.
Basi samani kaka, mimi ndo nimekosea, samani. Wifi hata ana makosa.
Na sitaki. Yaani narudia tena sitaki. Umeyatoa nyumbani unakuja kumletea huyu rafiki yako hapa. Sio kwamba sijakusikia, nimekusikia. Kitendo hicho unachokifanya si unanivua mimi nguo? Hivi mimi rafiki yako atanionaje nikipita hapa? Zwazwa.
Samani kaka, kwani kaka si nimesema samani lakini
Usijione umekuwa. Siku nitakukamata wewe nikunyanyue juu nikutandike bakola mpaka uwe mwekundu. Ndio ujue kama nimechukia.
samani kaka.
Na wewe. Wewe si ndo msiri wako, mnatunziana siri. Sasa endeleeni kutunza hivyo hivyo. Siku naye nitakubatua vizuri wewe, nitakubatua. Wewe.
Yaani kaka sasa hivi mwenzako hata sijui yupo. Yaani hatusikizi kwa chochote, anasikiza yule mwanamke lake. Sasa siku apate magonjwa ndo atakapojua. Ndio mwanamke akimkimbia afu si ndo ndugu zake.
Mke wangu.
Nini?
Sasa unalalaje chini bwana? Hebu nyanyuka.
Sitaki.
Sasa unalalaje chini?
Niache.
Mimi nakutafuta nyumba nzima huko kumbe unakuja wewe. Njoo kwanza. Sikiliza, huko kuna majani, huko kuna madudu huko saa hizi usiku. Ya, mimi njoo hapa. Naomba unisikilize. Twende pale. Ah, twende. Lakini nini unakuja kulala huko saa hizi jamani, kama utafikiri hauna godoro, unataka mimi nionekane na kutesa humu ndani?
Hilo godoro si lako, mimi sitaki.
Godoro langu kwa godoro letu wote, godoro nasemaje la kwangu?
Mimi sitaki mpaka uninunulie simu. Marafiki zangu wote wana simu, mimi nataka simu.
Sasa kwa mimi nimekwambia simu sikununulii mke wangu.
Mimi nataka simu.
Naomba nisikilize sasa. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Sasa kwa nini unalala hapa mke wangu? Wewe unataka watu wakipita hapa waone mimi kabisa nakutesa wewe? Unataka watu waone mimi nakutesa?
Kwani hujui?
Mimi nakutesa mimi?
Ndio, mama kata kuninunulia simu.
Sasa mambo ya simu ndo mpaka uje ulale hapa kweli nje? Au si mambo ya kuongea tu?
Ndio. Hutaki kunisikiliza.
Mbona mimi nakusikiliza lakini mke wangu.
Mimi nataka simu.
Sikia, sikia. Hiyo simu ni mambo ya kuongea. Na mimi sio kama nimekataa. Au mimi nimekataa? Si nimekwambia nitakununulia lakini naomba univumilie.
Lini, lini, lini?
Sasa lini mke wangu? Wewe unanichanganya bwana. Mimi nimekwambia nitakununulia, sasa hivi sina hela. Masimu yenyewe ya malaki laki, mimi malaki nitayatoa wapi na vibarua vyenyewe sasa hivi vya ugaigai.
Wewe mwili wote huo unakosa laki, wewe mwili wote unakosa laki. Wewe pesa unazopata sio unapeleka kwa changamoto zipi hizo? Mbona wenzako wananilio na hela zao wanahudumia wake zao vizuri.
Sasa inawezekana wake zao nao wanawasikiliza kama hivi. Kwani tu wanasema leo kesho wanaletewa mke wangu. Na mimi sijakataa kama sitokununulia simu. Nimekwambia nivumilie tu.
Cha kuvumilia sana.
Simu yenyewe 200,000, hayo malaki yote mimi nitayapata wapi sasa hizi? Vibarua vyenyewe vimekuwa vya mimi
Mimi sitaki.
sikiliza basi, sikiliza. Sikiliza nikwambie. Unataka simu lini?
Kesho asubuhi.
Kesho?
Kama basi unipi niachie. Niachie kama unipi.
Nakwambiaje mke wangu? Kesho nakuletea simu.
Saa ngapi?
Sasa tena mpaka na masuala ya sasa nimekwambia kesho.
Nijue na muda, Nijue na muda hapa hapa. Kama hivyo mimi siendi kokote.
Lakini mke wangu mbona unakuwa kama mwalimu wa nidhamu hivyo, yani kila kitu nataka twende kijeshi jeshi tu. Umekuwa dalikopro.
Kama hivyo mimi siendi kokote.
Basi nitakuletea kesho saa 10.
Mbali. Saa 8 tuwe hapa.
Sikiliza basi, sikiliza. Mimi nakuachia.
Ndio niachie, mbona nishika hivyo?
Nakuachia ndio.
Niachie.
Usiondoke basi, usiondoke sawa. Mimi kesho nakuletea simu.
Ndio.
Lakini tukiingia ndani nataka tukalale, sawa? Na sio tu kulala. Mimi kila siku mke wangu, yani mimi unanilaza tu mzungu wa nne yani. Mimi mambo yangu unipi.
Ukishanipa simu ndo nitakupa kila kitu unachotaka.
Sasa tumekubaliana mimi kesho saa 8.
Mkono kwa mkono. Ukinipa simu tu na mimi nakupa. Mbona mimi nimekubalia hiyo saa 8? Basi sasa wewe nenda tu ndani mwako.
Njoo. Jamani wewe mwanamke, mimi unanitoa roho wewe. Sasa unaenda wapi huku wewe? Mtende huku bana.
Mkono kwa mkono ukinipa
Sawa, nimemaliza, twende basi, twende.
Usiponipa
Na usiponipa kesho wewe, simu yangu nachukua.
Unipe simu kwanza.
Na toka zako.
Mwenyezi Mungu naomba unisamehe sana. Ndio mara ya kwanza mimi kufanya hivi. Naomba unisamehe sana. Nimeingia dhambi ambayo sikutarajia. Naomba unisamehe sana Mwenyezi Mungu.
Mke wangu, mbona upo hivyo?
Saizi saa ngapi? Saizi saa ngapi? Saizi saa ngapi? Na nilikutuma nini? Na tulikubaliana vipi? Usijichekeshe hapa kama chizi kaona jalala jipya. Nijibu. Nachekesha.
So unachekesha. Yaani nimekukuta uko tofauti na nilivyokuzoea. Alafu nakuuliza unakuwa mkali. Haya, ndio nimechelewa. Lakini kitu kilichonichelewesha ni kitu chako wewe.
Kiko wapi?
Jamani, sasa ndio nimekuja hata ufurahi basi ndio unaniuliza hivyo kama kitu depo hapo.
Yaani nafurahi vipi? Nafurahi vipi? Kwanza umekuja umechelewa, umekuja mikono mitupu, unajichekesha chekesha tu hapa, sijui mnachekesha leo. Mimi mdoli. Eh? Mimi niko zangu hapa, sina muda wa kugombana na wewe. Sina muda wa kugombana na wewe kabisa. Ndio maana leo nimekaa hapa, sitaki maneno na wewe. Yaani sitaki maneno na wewe. Naomba uniache baba. Pitiliza ndani kafanya mambo yako. Sitaki kero na wewe. Eh? Eh? We. We kizigo we. Bonge la tambo. Subiri. Mimi nasimama.
Subiri kwanza, unaenda wapi sasa? Sasa uangalie hapo hapo.
Sioni vizuri.
He.
Inuka. Mimi ndo SIWATU. Mdada mwenye nyota yake kijiji kizima, mimi ndo na smartphone. Hata nikoma. Mambo ya smartphone. Sasa huo ndio wanaume mnao. Yaani leo ndio umeonyesha wanaume.
Tena hapo sasa mke wangu, yani hapo sura yako hivyo ilivyo nzuri na
Kwa hiyo mume wangu sasa ndo kuna mama wangu mambo ya.
hapo ukijipiga picha hapo mke wangu. He.
Sikukaza.
Huo ndo wanaume. Ukisikia wanaume huo ndo wanaume. Hapo sasa tutaelewana na tutaenda sawa. Ndio SIWATU bwana. Naenda Kizigo mume wangu. Nakupenda sasa nakwambia. Hapa mbona leo watanikoma?
Ndapi kwanza mke wangu, sisubiri.
Nisubiri kitu gani? Haya unataka kuniambia nini?
Sikia mke wangu. Wewe hapo jana uliniambia yani nikikuletea simu mkono kwa mkono. Sasa unataka kwenda wapi? Mimi sikiliza, unajua mimi mwenzio wiki nzima umenipitisha dry. Wiki nzima yani mimi sijaona chochote. Yaani mimi mwenzio hapa mimi nilipo sijielewi yani chochote. Yaani oya.
Kwanza wewe mwenyewe ushavunja masharti. Umekuja umechelewa. Pili, jamani atajua alijaondoka kwao jamani mume wangu jamani Kizigo hebu angalia jamani angalia. Eh?
Mke wangu.
Hata kunguru wa Zanzibar bado hawajavuka kwenda kwao jamani. Hebu tizama mume wangu, mimi si nipo naenda wapi?
Mke wangu. Basi subiri kwanza basi.
Kizigo mimi naenda wapi bana? Bana kutoka na. Baadaye. Naenda kisimani nakuja.
Naona unajisnap, snap, snap.
Mimi ndo SIWATU bwana. Kuna mwingine kijiji hiki.
Tayari naona una tambo kubwa.
Kazi ya mume wangu Kizigo. Kanunulia simu.
Sawa. Kwa hiyo
Tambo ile umelicheki kwanza.
sija, hebu nipe kwanza niangalie.
Chenyewe hiki.
Nipe niangalie.
Chenyewe hicho.
Ah!
Umeona?
Tayari.
Kazi ya SIWATU Mimi ndo SIWATU. Kazi ya mume wangu hiyo. Kizigo.
Kumbe jamaa anakupenda.
Ah, sinipende mimi kampende nani? Kampeni mama yake mzazi. Mimi ndo mke wake, kila kitu napata, jamaa apindui hapa.
Sasa
Yaani hiyo, yani kama imetoka, yani kitu kipya kwa unakionaje hicho?
naona.
Hakina hata lisaa hapa, mume wangu ndo kafika nimekishika nakwambia.
Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Kuhusu nini tena?
Unibariki.
Wewe tena.
Ndio mimi.
Kondo. Hivi unajua yani hata lisaa halijaisha ndo ametoka kuileta. Mimi tu ndo nimeshauka shauka kuja nao kubombana na leo. Yaani sijaitumia. Hata laini hamna humo. Unaona ndio laini sijaweka.
Ah, mimi najua wewe unipendi, basi shika simu yako.
Hamna mpenzi wangu, hamna bana, hamna.
Shika.
Kondo usinifanyie hivyo, chukua wewe chukua.
Kweli?
Wewe chukua. Mimi nitajua nafanyaje.
Wa. Jamani.
Kweli.
Sasa.
Jali.
Asante.
Hiyo yako mpenzi wangu, mimi nitajua nafanyaje.
Basi ngoja.
Basi nisaidie.
Hilo sio la kuongea. Hivi la kuongea? Mimi mwenyewe tu nilikuwa nachukua hapa, ngoja tufunge vizuri.
Hivyo hivyo hilo linatokaga maji hivyo kidogo kidogo.
Hapana. Nasubiri Kizigo.
Mama jamani, mama saa hizi usiku Kizigo atapatikana wapi mamangu? Tuingie ndani kwanza, Kizigo atakuja, mimi nitamtafuta kesho.
Unasema kweli?
Ndio mama, nitamtafuta mimi kesho, naomba tuingie kwanza ndani basi mamangu, hali ya hewa sio nzuri.
Kala. Nenda kalale tu mwanangu mpaka Kizigo aje.
Sasa mama, nitawezaje kwenda kulala ndani mamangu uko hapa nje jamani? Saa hizi usiku.
Kanenda. Nenda kalale mwanangu. Mimi hapa mpaka aje Kizigo sitoki.
Mama sasa kaka Kizigo saa hizi usiku atatokea wapi mama lakini jamani?
Kizigo. Mpigie basi hata simu.
Umeona mama? Hapatikani, naomba tuingie ndani mamangu. Hapo mimi
Kasema baadaye jaribu tena.
mama hapa na hapa.
Jaribu.
Mama, hapatikani kweli.
Ah. Kizigo mwanangu.
Mama.
Nisikilize mwanangu Ziada.
Ndio mama.
Kama nitakufa mwambie kakako Kizigo nampenda.
Mama huwezi kufa jamani, mbona unaongea maneno magumu hivyo?
Hapana, nisikilize. Mwambie kakako Kizigo nampenda. Nampenda sana mwanangu.
Ndio mama, mimi najua kwamba unampenda mwanao. Basi tuingie ndani mama yangu, hali ya hewa sio nzuri hapa nje mama.
Hapana.
Sasa mama jamani, na hii hali ya hewa hapa nje utakaa mpaka saa ngapi mama yangu?
Atanikuta hapa Kizigo hapa hapa.
Maana sasa kaka hapatikani sasa, bora hata angekuwa anapatikana tungemwambia tuingie ndani mama yangu. Mungu wangu. Pole mama, pole jamani. Pole mama, pole mama, pole mama. Vipi mama, mbona haunywi chai yenyewe?
Sitaki.
Mama hutaki vipi sasa?
Sitaki chai. Mimi nanenuka vibaya mwanangu, sitaki chai.
Mama unaumwa homa, unaumwa mimba, lakini sasa subiri. Wewe kunywa dawa bila hujakula chochote maana yake nini mama? Wewe ni utapona kweli kwa staili hiyo jamani?
Ndio, lakini ile ndo sitaki. Hebu kanichukulia dawa zangu ndani.
Yaani mama bwana wewe hata sijui upoje.
Usisahau na maji ya kunywa. Sio mnanipa michai chai yenu. Mimi nataka chai hapa. Sitaki chai.
Na hivi hapa. Hai lakini mama sasa maisha mpaka lini lakini?
Yajua hayo mama. Basi pole, basi pole, pole, pole. Pole, kunywa na maji, kunywa maji, kunywa maji. Mamangu anazidi kuumwa. Alafu kibaya zaidi, hatuna hata pesa ya kumpeleka hospitali. Nimejaribu dawa kibao, yani dawa kibao nazijua kijijini. Sijui za mazizi, sijui za yani miti shamba, yani nimejaribu kila dawa.
Sasa kwani mnashindwa kumpeleka mama hospitali?
Sio kwamba labda sitaki kwenda kumpeleka hospitali rafiki yangu, lakini sina hela.
Ni ziada wewe. Hivi wewe ni kukaa kufikiria mtapata wapi pesa ya kumpeleka hospitali ikiwa na kaka? Kwani usiongee na kaka au kaka yeye haoni tatizo la mama?
Ni rafiki yangu, ungejua hata usingezungumza kuhusu kakaangu.
Kwa nini?
Tuachane tu na kakaangu, ndio hivyo tu kwamba yani sijui hata nafanya fanya vipi kuhusu yule mama. Kama tu kuna dawa nyingine ambayo unajua mitishamba, wewe nielekeze nikaichume, nije nimpikie mamangu wale, nimchemshie anywe. Lakini kuhusu sui kaka, achana naye tu mpenzi wangu.
Sasa kama umesema umeshatumia dawa zote za mitishamba, ameshindwa kusaidia, ameshindwa kupona, mimi nawezaje kumpa dawa mama yako?
Labda kama kuna dawa nyingine ambayo unaifahamu tofauti na hizo ambazo nimempa
Sikia nikwambie kitu Ziada. Hamna njia yoyote zaidi ya kumwambia kaka yako ampeleke mama hospitali. Zaidi ya hapo tutakuwa tunapoteza tu muda na hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Kaa na kaka chini, ongea naye, mama apeleke hospitali, sawa?
kakaangu. Yule mpenzi wangu, yule na dharau wewe, jeuli jeuli, dharau dharau, kiburi kiburi, na mbaya zaidi sasa mke wake ndo, yani mke wake hataki mwana, yani wifi hataki kakaangu alete huduma yoyote kwetu. Anamzuia, yani hataki kaka akanyage kwetu. Mama nielewe. Wewe kama kuna dawa nyingine tu ambayo unajua rafiki yangu, nielekeze mwenzio, mamangu anaumwa wewe.
Ziada, hilo ndo tatizo. Unakuwa ukiingilia sana mahusiano ya kakako na wifi yako. Swala la wewe kakako na wifi yako wewe alikuhusu. Lililopo mbele ni kuangalia hali ya mama tu na si vinginevyo. Kwa nini usimuite kaka ukazungumza naye? Na hata kama mna tofauti, kwa nini msikae chini mkazungumza? Unafikiri mama ataendelea kukaa vile mpaka lini? Maugomvi yenu yatasababisha mama aendelee kukaa vile siku zote. Na anayeteseka ni mama, sio wewe wala sio Kizigo. Kaa chini na kaka mzungumze, myamalize. Mpeleke mama hospitali, sawa?
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Nitaongea na kakaangu.
Tena afadhali nimekutana na wewe hapa. Kwema.
Kwema sasa hizi
Safi. Bwana angalia, naitwa Siwatu. Siishi mbali sana na maeneo haya. Nimekuja kukuonya. Tena nakuonya. Sitaki uwe na mazoea na mpenzi wangu. Tena ukae mbali dada.
Siwatu. Una mume una mpenzi?
Wote wawili, nina mume na nina mpenzi vile vile. Unashangaa?
Kwa hiyo mpenzi ni nani? Mama mume wako namfahamu. Huyo mpenzi?
Mume ni Kizigo, mpenzi ni Kondo.
Acha kunifurahisha. Kondo? Kondo kufuata mchafu kama wewe?
Hey.
Sio kwa Kondo mimi namfahamu mimi.
Nitakuaminisha siku moja.
Labda tukometumwa.
Wewe unaona uchafu, mwenzio anaona utamu. Anapiga goti yule. Hapa achomoi wala apindui. Mimi ndo kila kitu.
Ana act tu huko. Yaani Kondo kwangu mimi kama fungo. Anazurura kote lakini kuja kunya anakuja kunya hapa.
Anakozurura kote, kama hapa anakunya kule anakuja kutawaza. Na ninamtawaza kweli. Sijui umenielewa eh? Huyo ndo Kondo mpenzi wangu. Sijaja hapa kwa maneno mengi, nimekuja tu kupata taarifa. Bibi wewe ukae ukijua yule ni mpenzi wangu, sawa, mume ni naye na yule ni naye, wote ninawachukua, wote ninawatumia. Bibi ni hilo tu. Kaa hivyo hivyo. Uchafu uchafu uchafu.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Ah, haina haja ya kuingia ndani. Haina haja.
Hamna bwana, twende ndani.
Ah, hapa natosha. Nimesikia wananitafuta, ndio maana nimeamua nije mapema kabisa asubuhi.
Ni kweli Kizigo, nilikuwa na shida na wewe. Na shida yenyewe kuhusiana na mke wako.
Mke wangu mimi?
Mke wako wewe. Amenifuata hapa leo asubuhi. Anadai kwamba naingilia mapenzi yake yeye na Kondo. Akati Kondo huyo huyo ni mpenzi wangu mimi.
Mke wangu mimi?
Una wanawake wangapi Kizigo?
Unajua dada, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Tunaheshimiana sana. Sio heshima ile tunapitana njiani sasa hizi dada salama. Sio heshima hiyo. Ila tunapoelekea ili ujue na kuheshimu, tukiwa ni kuvunjia heshima. Wewe mama, swala la kumzungumzia mke wangu yanatokea wapi? Wewe umeshasema Kondo ni mpenzi wako. Kwa nini wewe na Kondo msikae mkazungumza, mnaanza kuniletea mimi hizo habari za mke wangu?
Huja nielewa Kizigo. Mpaka nakutafuta wewe. Mke wako kanifuata hapa nyumbani. Anadai kwamba mimi naingilia mapenzi yake yeye na Kondo.
Mke wangu kaja lini hapa?
Amenifuata leo asubuhi.
Asubuhi?
Ndio.
Asubuhi mimi nilikuwa na mke wangu tuko naye ndani. Hiyo asubuhi unasema wewe katoka saa ngapi? Wakati mimi nilikuwa niko naye. Sikia dadangu. Yaani wewe kama unaona wivu labda mapenzi nayopewa mimi na mke wangu, na wewe tafuta wa kumdekeza. Tafuta wa kumdekeza, adeke, awe kama mimi. Lakini sio wewe wa kuanza kumsimanga mke wangu, sijui mnamsemea maneno mabaya. Sitaki. Sitaki kabisa. Na nakwambia hivi, leo haya masuala ya kutaka kunigombanisha na mke wangu dada. Narudia tena nakuheshimu. Hey. Na kama utapata maneno mengine kama haya, usikae huko kunitafuta huko Kizigo Kizigo, nije hapa uniambie maneno kama haya ulionieleza, nitakuumiza dadangu. Leo nimekuja kama malaika, ila ipo siku nitakuja kama mfalme wa motoni.
Ili vipi ili? Si ulimelogwa?
Mbona umenuna?
Muda wote umeniweka hapa. Kwani ukuwa mkweli tu kwamba unasema unakuja muda fulani? Ndio unafanya nini hivi?
Nisamehe mpenzi wangu. Usiwe hivyo basi. Kuna sehemu mara moja nilipitia ndo maana nimechelewa hivi. Sipendi kukuona ukiwa hivyo. Sawa? Nisamehe mke wangu. Eh? Hebu tabasamu, unajua napenda unapokuwa una furaha. Ah, wewe naye mapozi, una mapozi mpaka yanapitiliza yani. Eh? Unajua wewe ni mwanamke bora sana katika maisha yangu. Kwa hiyo sipendi kukuona ukiwa hivyo. Sawa.
Nimekusamehe.
Wow. Oh, nashukuru. Ah, see. Basi ndo maana kila dakika najivunia sana kuwa na wewe. Na naamini wewe ndiye wangu wa maisha. Unajua urembo wako, upole wako, muonekano wako unanivutia kila wakati. Kwa kila nikikuona tu na enjoy na furahi, yani moyo wangu unakuwa unatakasika sana.
Ya kweli hayo?
Ndiyo ya kweli.
Nashukuru kusikia hivyo.
Kitu kingine sababu iliyonifanya tena nichelewe, kuna mahali mara moja nilipitia, kwa sababu mara nyingi unakuwa mpweke, unalalamika, mimi nimechoka, unaniweka sana nini na nini. Kuna kitu, kuna surprise nataka nikufanyie.
Surprise?
Ndiyo. Fumba macho.
Na kufumba macho tena?
Ndiyo.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini sasa?
Sasa kama umekuja na bastola unataka kunifyatua?
Hamna bastola yote la nini? Wewe fumba macho.
Aya.
Nyosha mikono yako. Fumbua. Fumbua. Hizo pumzi.
Ah! Wow.
Vipi? Unaionaje hiyo?
Naanzaje? Naanzaje?
Sasa hapo kwenye kwanza, hii batani ni ya kuwasha. Hii ya juu ni ya sauti kupandisha juu, hii ya chini kushusha. Sio, unaelewa? Haya, hii hapa sasa ukibinya hapo inawaka.
Ha, embo tuone na mimi. Na achia tu.
Hapo.
Mbona imezima? Mbona imezima sasa?
Utajua taratibu bwana. Sawa,
Kweli?
Mama, mimi hili swala kila siku tunazungumza, kila siku nalirudia hili hili, mke wangu, mke wangu. Hebu achaneni na swala la mke wangu, mimi najua nitalimaliza vipi bana.
Hakuna lolote kusema limbwata, lazima tuseme limbwata ndio linakusumbua.
Ah.
Ha?
Limbwata si nimepewa mimi? Si nimepewa mimi mama? Basi niacheni, mimi nalitaka, hata kama kuna jingine analipeleka anipe mimi. Anipe mimi nitakula tu. Kwani
Hivi kwa nini wana kwa mjinga mjinga kiasi hicho? Eh? Mwili mkubwa kumbe kubwa jinga tu, liangalie kwanza. Yaani minyama hii imekaa tu ovyo ovyo. Au hata akili wewe, pumbavu wewe.
mama, mimi akili mimi ninayo. Mimi akili ninayo na nitosha mimi, na ndio maana nilioa. Mimi nimeoa kwa sababu una akili. Wanasema hivi ukitaka uoe wewe una akili. Oh, mimi si nimeoa sina akili sasa. Mbona mnanifuata? Mama sikiliza. Mimi naona hapa sasa hivi ushanipa masharti ya kutosha. Mimi hapa sasa naondoka, baki na nyumba yako mwenyewe.
Hivi mimi nakufatafata.
Unanifuata ndio, ndio.
Fatafata mimi. Eh?
Ndio.
Nakufatafata. Kwa kipi?
Mama, mimi naona tu bora niondoke. Wewe ubaki na huyo mtoto wako unampenda sana. Sijui kwa sababu ya mweupe ndio unampenda.
Hivyo vikole sasa kunishushia kibesi koni. Nipige basi. Nipige. Nipige mwanangu.
Ah.
Siwezi umeamaki sana. Nipige. Nipige mwanangu. Nipige mwanangu, nipige.
Mama sawa. Mimi nitaondoka. Na kama mimi nitakanyaga hapa, mimi sio kizigo kama nitakanyaga hapa. Baki na huyo mtoto wako unamuona wewe ni mtoto wako kabisa, unamlea lea hivi. Au kwa sababu yeye mweupe?
Toka.
Unanifukuza kwa hiyo mama.
Si umesema utaondoka? Ondoka tu. Hi? Watu wengine bwana. Sio mimi limbwata tu inawasumbua sumbua hapa. Ha! Maskini mwanangu yule.
Mke wangu. Mke wangu. Njoo mara moja.
Umeanza?
Njoo bana.
Kitu gani tena?
Ah. Mimi nilikuwa naomba leo niende nikamwone mama. Unajua siku muda mrefu sana mimi sijaenda kule kumuona. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria leo itakuwa vizuri sana nikaenda nikamuona.
Mbona wenyewe hawaje?
Mke wangu, achana na swala la wao. Mimi tu naomba niende, alafu nikishamuona mama nitawaambia hata nao waje.
Nisipokuruhusu itakuwaje?
Mimi naomba tu niruhusu bana. Sasa unajua tukia tumeondoka kule mimi sijaenda.
Sawa. Nenda lakini wewe kurudi.
Kwa hiyo umenikubalia?
Ila kwa sharti moja tu.
Lipi tena hilo?
Ndio hilo, wahi kurudi unipikie, kuna kula usiku. Siingii jikoni.
Ah, mke wangu wewe nilo. Yaani leo hata usiwaze. Mimi hapa naenda yani kwanza mimi nichelewe kule kwa sababu gani? Yaani wewe upo nyumbani huko afu mimi nichelewe. Swala la kupika hata usijali. Leo kwanza nitakupikia. Leo ni chakula kitamu hicho wewe. Hey, haujawahi kula popote. Ukweli?
Aya, ndio uchapishe mikono sasa hiyo uende wahi kurudi.
Sawa, usijali. Ila hujakasirika.
Hilo tu. Sijakasirika. Fanya ndio maana nakwambia fanya lako uende kwa mwana mama wahi kurudi.
Kweli? Ah.
Kuna kingine?
Ah, mna mke wangu wewe nenda tukaendelee kupumzika. Mimi namalizia hapa nitajiandaa andaa. Niende. Ah, maana nakupendaga mke wangu. Lazima nijali sasa, nisipojali hapa naweza nikaibiwa.
Kaka. Nini shida?
Kuna mdudu amening'ata.
Wapi?
Pole. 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 Pole.
Mama, mama, mama. Mama utapona jamani, usijali. Utapona jamani. Mama, mama. Mama nikuletee uji? Mama, mama nikuletee uji? Eh? Nikuletee uji mama? Dawa. Kwani mama unajisikiaje? Eh? Basi, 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 basi. Eh? Mama, basi, basi usitapike. Mama, mama. Kwa unajisikiaje? Eh? Ma utapona. Basi mamangu, pole.
Kuletea dawa? Eh? Mama. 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 Mama, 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 mama.
Mama. Mama. Mama. Mama.
Kaka, tumuingize kwanza ndani. Mama amefanya nini? Mama amefanya nini?
Mamangu amekufa! Kwa hiyo ndio umeamua kujitokeza kwa sababu mama amekufa, si ndio? Umekuja ili urithi hii nyumba, si ndio manake?
Kuanzia leo wewe sio kakaangu tena. Niache nimwambie ukweli. Yeye ndo sababu ya mamangu kufa. Yeye ndo sababu ya mamangu kufa.
Lakini ni kaka yako.
Kaka, sina ukaka naye kuanzia leo. Mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Ziada.
Je, ndo sababu.
Usiwe hivyo. Najua una uchungu sana lakini sio hivyo.
Mamangu yuko wapi? Kwa hiyo ndio umeamua kujitokeza kusudi kuja kulisi mashamba, si ndio? Vitu ni vya muhimu kuliko mamako, si ndio? Mamangu yuko wapi?
Ziada.
Mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi? Niache! Mamangu yuko wapi? Kaka, nakuuliza mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi? Kaka, wewe ndio chanzo cha kila kitu, ndio chanzo cha kila kitu. Niache, usiniguse, niache! Mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Kaka, usifanye hivyo.
Ziada, hata mimi naumia zaidi unavyoumia wewe.
Jamani, mimi nadhani msaada wangu ndio umeishia hapo, na kuhusu mambo mengine tunaweza tukazungumza muda mwingine. Na kuhusu mama msijali kabisa, atakuwa sawa. Hakikisheni anatumia dawa vizuri. Sisi tumeelewana.
Sawa, si tuseme kwamba tunashukuru sana. Tunashukuru kwa kila kitu, Mungu akubariki.
Kitu kikubwa zaidi tumuombe tu Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mama atakuwa sawa. Na samahani, naomba niongee na wewe.
Mimi
Wewe.
Nenda.
Sikiza nikwambie kitu. Mimi napenda sana mtu akiwa mkweli. Umenielewa? Na ukweli ndio kila kitu. Nahitaji uniambie ukweli. Ile simu ulipeleka wapi?
simu,
Ndio, simu. Ile uliniibia kule. Ulipeleka wapi?
ile simu nimeuza, na malipo yote ya ile simu nimetumia kumtibia mama yangu mpaka leo.
Okay, sawa.
Kaka, mama kafumbua macho.
Amefumbua macho?
Jamani. Bora sana nimekuona rafiki yangu. Mambo?
Safi za siku.
Vipi rafiki yangu, mbona umepotea hivyo jamani?
Nipo, si unajua mambo mengi shamba, kila kitu nyumbani ni mimi, mama hayupo. Kwa nakuta hata muda wa kutembea sina.
Una tabia mbaya hata kama ndo unavuka kutoka rafiki yangu nyumbani kwetu pale, afu mama yangu mmoja atakuja kumuona kweli? Ungefika jamani.
Hivi mimi ni kukususa wewe kweli? Hamna, tatizo ni mambo mengi. Mama anaendelea.
Nashukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri alhamdulillah, tofauti na ile hali ya mara ya kwanza.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu maana ile hali alikopo nayo mwanzo hapo sasa hivi naambia na nafuu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu amemsaidia kwa kiasi chake. Kwa hiyo nafikiri atazidi kuendelea kupona, sawa?
Amina. Vipi mama, jambo?
Sasa hivi unajua mama hayupo muda mrefu, niko nyumbani mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana hata nakuwa hivi hivi.
Kumbe hayupo?
Sionekani. Hayupo.
Hujaniambiaga kaenda wapi?
Hamna, ameenda kumuuguza tu mama yake bibi.
Ah, okay. Haya mpenzi, unaenda wapi?
Nenda huko kuzurura. Si unajua tena.
Haya, poa, baadaye.
Haya, msalimie kaka na wifi. Haya.
Ziada. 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 Hebu niletee panga huko ndani.
Mama, panga asubuhi la nini?
Mwanangu, nakuita muda wote huu.
Mama, nilikuwa nimelala, uone kuna baridi.
Baridi manake nini bwana? Uvivu tu mtoto wa kike.
Alafu mama, kwanza mimi hapa wa mwisho, mimi hapa wa mwisho.
Basi mwanangu, nawe nikikusema kidogo tu umenuna, tafikiri konokono unaodindani.
Aya, he. Mami konokono.
Hapana, nimesema tu, sijamaanisha hivyo.
Aya, sawa, ili panga la nini? Panga la nini?
Nipe kwanza afu nitakwambia.
Aya, shika.
Naenda huko poleni kukata kuni.
Nilijua tu. Mama, uko unaumwa juzi wewe.
Mbona unasema si ulikuwa? Si nilikuwa naumwa, sasa nimepona.
Mama, kwa mfano ndo umeenda huko shamba, umeenda umekata makuni yako. Pwa, umedondoka chini. Unaweza nani watu wananifikiria vipi mimi? Wewe mtu jamani, unaye binti. Nitaenda kutafuta mimi bwana mama hizo kuni. Mama, mimi naomba ilo panga. Mama bwana usiende, hali yako bado sio nzuri. Ah, mama bwana sijui upoje.
Nisikilize mwanangu. Yaani acha kabisa. Haya ndio mazoezi yangu. Au nataka tu nikae humo ndani mifupa ingongobane ngongobane? Hapana. Koja niende nikajitahidi kidogo. Unajua ukifanya hii mishipa inanyoka. Lakini nikikaa tu humo ndani mwenzangu, unataka nife na kihoro huku nimekaa, si ndio? Nimeshazoea hizi kazi kazi mwanangu. Najipa mazoezi. Yaani nikikaa hivi hivi nayo inachosha.
Ndio mama, inachosha, lakini utakuwa kwanza upumzike. Kwa mfano sasa ndo umeenda umezidiwa umedondoka huko njiani, inakuwaje?
Nitapiga kelele jamani, nimezidiwa. Watu watakuja wana kijiji. Ngoja niende mwanangu mara moja tu, mazoezi tu, eh?
Haya mama, basi baadaye. Uwahi kurudi alafu usibebe mzigo mkubwa mama, wale wako.
Chukua ndoo.
Bebe mzigo.
Mdogo tu, mazoezi tu mwanangu.
Haya baadaye.
Haya bama.
Nipika nini mchana?
Utajua wewe.
Siwatu mpenzi.
Basi achana na mimi.
Nisikilize basi. Mbona hivyo unanifanyia hivyo mwenzio, eh? Hebu nitazame, hebu nionee huruma. Kumbuka mimi nakupenda kwa dhati. Mbona unanifanyia hivyo? Siwatu please.
Yule nani?
Yule mwana kijiji tu.
Mwanakijiji?
Ndio.
Mwanakijiji? Mimi nani?
Wewe mpenzi wangu.
Unanichukuliaje? Kwa kuwa nimesuka hizi eh?
Sina kuchukua.
Sina rasta. Au kwa kuwa mimi mweusi yule mweupe. Nenda kwa mweupe mwenzio.
Nisikilize basi Siwatu.
Nenda kwa mweupe mwenzio, mimi si mweusi.
Nisikilize basi. Hebu sikilize.
Kumbe kama umefuata nini? Au kwa kuwa mfupi mwenzio vimo vya maandamano.
Siwatu.
Mfate.
Nisikilize. Nisikilize nikwambie.
Unajua mimi nishakupromise kabisa. Udhaifu wangu ni kwako. Na hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yako wewe. Hebu elewa hisia zangu jinsi zinavyotembea katika moyo wako. Eh?
Ungekuwa ungejisikiaje?
Mimi hebu nielewe.
Yaani nakuta mmekaa kabisa, mmekaa na sijui mnaongea, usinichanganye.
Mimi siwezi kuchanganya, kumbuka mimi nakupenda. Eh? Fikiria kwanza, angalia.
Unanipenda nini mnafiki tu wewe, unanipenda nini wewe?
Mimi sikupangi. Sikupangi. Nakwambia ukweli kutoka moyoni mwangu.
Niambie ukweli, ndio, niambie ukweli. Na mimi ndo nataka huo ukweli.
Yaani ukweli ni kwamba uzuri wako wa shani wapendeza hadharani. Wakuzidi katika kijiji hichi simuoni hata mmoja. Unajua rangi yako adimu, nyeusi, inanivutia.
Mimi sipendi ujue.
Unajua rangi yako hii wewe inanivutia sana.
Na nimekasirika kwanza, nimekasirika, mimi sipendi.
Basi wewe basi please. Hebu tuachane na hizo habari.
Kwa mwanamke gani wa kunanili na mimi bwana yule?
Yule hawezi atafananaje na wewe?
Na mimi nashangaa.
Si ndio hapo? Eh? Kwanza mtoto kwanza nikucheki, uko safi kila idara. Eh? Inakuwaje leo hii nikufananisha hivyo?
Nashangaa.
Hebu please basi eh. Pia achana nayo hizo habari. Tabasamu basi. Bado kidogo, ongeza ongeza. Vidimpo hivyo. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Mimi utaniua mimi.
Niambie.
Sasa tunafanyaje?
Lakini mimi haijaisha. Mimi haijaishia hapa.
Bado tu una hasira.
Nitamtafuta. Mimi naye imeisha, lakini yule mimi nitamtafuta.
Yule sana naye tu yule mshamba shamba mpolipoli. Hata kuumiza kichwa hebu.
Au sio?
Hilo umechelewa sana.
Ni sawa, ndio maana nimesema samahani.
Sawa, haina shida.
Nilichokuitia hapa nafahamu, ingawa wewe ufahamu kama unavyofahamu mimi. Nahitaji kujua kutoka ndani ya moyo wako. Kwa nini unamchukia sana mama yako?
Wewe umejuaje kama mimi namchukia mama yangu?
Nahitaji kujua.
Kizigo mwanangu, nimekuita hapa, nataka nikwambie maswala anayofanya mke wako hapa mimi nyumbani sipendezwi nayo, yaani siyapendi kabisa. Alafu yule mwanamke wenyewe hata hajaingia ndani ya damu yangu, yaani jinsi alivyo na vitendo vyake. Mke wako wewe yule, yeye ni wakuja na mwanamume kuzunguka hapo, kukaa naye hapo nyuma ya nyumba hapo. Yaani hapa yeye anafanya dangulo, si ndio? Huyo ndo mke wako, si watu huyo. Yaani aliyompa hili jina hajakosea, sio mtu. Maana kataja wingi tu, si watu, sio si watu, sio mtu. Analeta wanaume hapa barazani kwangu. Eh? Alafu mimi namwangalia tu, nimeshindwa uvumilivu baba. Simpendi na sitaki kumuona katika mboni zangu za macho.
Sasa mama, wewe unasema humtaki. Wewe ushaniuliza mimi kama simtaki.
Wala sioni sababu hiyo mwanangu ya kukuuliza wewe.
Ila mama, kwenye hili hapa haupo sawa. Sababu wewe ulitakiwa uniulize mimi. Alafu mimi ndo nikwambie kama namtaka au simtaki. Kwa sababu mimi yule nilimuoa kwa ajili yangu. Ila wewe unasema humtaki.
Sija kukosea mwanangu. Naona aliyekosea aliyekupa wewe jina. Kakupa kizigo basi umeniletea mzigo hapa. Umenielewa?
Mama, mimi nimekusikia. Na kwa sababu yote hayo uliyasema, mimi nashukuru sana kwa sababu umeniambia. Lakini nilikuwa naomba mniachie na mimi sasa muda ili niweze kumwangalia. Je, hayo mnayosema yapo? Sasa unaniambia mimi nitoe maamuzi wakati mimi sijamshuhudia.
Sawa mwanangu, kama huniamini basi lisemwalo lipo, na kama halipo lipo njiani linakuja.
Sawa. Acha tulingoje hilo ambalo linakuja, likishafika sasa ndio tutajua jinsi gani tutaamua.
Unasubiria hilo la njiani lije kwanza. Ungejua mwanangu, wallahi sijui nikwambie nini.
Jamaa mimi mnanichanganya. Wewe unaniambia hivi, mdogo wangu ananiambia hivi.
Sasa ina maana sisi ndio umetuona waongo sugu, si ndio?
Mama, ngoja basi niende kwa hapo kwa nani huko.
Haya.
Kwa bwana Kondo hapo. Yule Kondo ponda mali yule, kwanza nikafuatilie mpango wa kazi.
Haya, msalimie.
Haya.
Yaweke akilini hayo niliyokuambia.
Hivyo ndivyo mama alikuwa akiniambia.
Mamako yuko sahihi. Yule mwanamke hayuko sawa kwako na sio wa kwako. Ana mtu mwingine ambaye anampenda sana.
Unasemaje?
Ndio. Ndio hivyo.
Mimi na wewe tunaheshimiana sana. Sasa hivi vidawadawa vyako hivi ambavyo umetupa familia yetu na mama kweli amepona, visikufanye mpaka ukaanza kutafuta ugomvi wa kutugombanisha mimi na mke wangu. Sitaki. Mke wangu ananihusu mimi na sio wewe. Jiheshimu.
Ndio hivyo.
Nakwambia jiheshimu. Bado unaniambia ndio hivyo.
Ukweli ndio huo.
Tena nakwambia hivi, hivyo vidawadawa vyako hivyo unavyotupa usizani kama mimi nitakuheshimu. Na kama uchawi wako ambao unaufanya umeanza kumloga mpaka mke wangu, unaanza kuona maneno ambayo unanipa maneno ya uongo, mimi sitaki. Tena sitaki. Achana na mke wangu. Mke wangu ananihusu mimi, sio wewe. Mpumbavu mmoja wewe.
Najua uamini kama ninavyoamini mimi. Ila nenda nyumbani kwako sasa hivi utaamini ninachokuambia.
Yaani hapo mwili wangu mwepesi. Wewe tena. Mpenzi wangu, sijitaki kufahamu yani. Yaani nafurahi, nafurahi, nafurahi. Ndio maana muda wote mimi natamani tu tuwe wote. Sema ndio hivyo tena.
Unajua SIWATU, wewe ni mwanamke wa pekee sana. Alafu jina lako limechongwa katika moyo wangu. Kwa nafurahi sana na enjoy kuwa na wewe.
Nafurahi sana kusikia hivyo Kondo. Na sitokuangusha.
Sio. Si watu. Sio. Si watu.
Bro, naomba unisamehe sana. Najua una haki ya kufanya kitendo chochote kile juu yangu, ila mpaka muda huu hujanifanya lolote. Naamini wewe ni mwanaume jasiri sana ambaye unatakiwa kuigwa na jamii yote.
Si watu. Brother, au kuona sehemu nyingine yoyote ya kufanya ujinga ulifanya na mke wangu mpaka hapa nyumbani kwangu. Si watu, mke wangu. Nakupenda sana. Na kosa nililolifanya ni kukuonyesha kuwa nakupenda. Na ukachukua nafasi hiyo na madhaifu yangu Niona mimi boya tu. Si watu umenigombanisha na mama yangu mimi mzazi.
Mungu samehe.
Haikutosha umenigombanisha na mdogo wangu.
Samehe mume wangu. Samehe.
Si watu umenifanya mimi nionekane mwizi. Umenifanya mimi niende kukaba nikuletee wewe. Matendo mangapi mimi nimekufanyia? Si watu. Huyu ndiye anayekula tunda langu mimi humu ndani. Hali ya kuwa mimi wiki nzima inapita sipewi chochote. Si watu. Kweli walikuita si watu hawakukosea. Wewe sio mtu.
Sema hivyo mume wangu.
Kizigo, nazidi kuomba msamaha juu yako kwa haya yote niliyoyatenda. Najua nakuumiza sana katika moyo wako na nakutesa sana, ila natakiwa nikuambie ukweli tu juu ya haya yote.
Niambie.
Ukweli ni kwamba mkeo nilikuwa simpendi hata kidogo, na sikufanya hivi ya kuwa kwamba nilikuwa nampenda sana mkeo. Yalikuwa ni matamanio tu ambayo alikuwa akinipatia vitu vidogo vidogo tu ndio vilinipelekea kuingia katika shindikizo hilo la mapenzi. Labda mimi niseme jambo kwamba naomba nisamehe mimi sana, na sifikirii kuweza kuwatenganisha katika mahusiano yenu, ila yeye ndiye alikuwa akinishawishi sana na akinihitaji sana.
Si watu. Brother, mimi sina shida na wewe. Si watu. Unanipenda?
Nakupenda mume wangu.
Upo tayari kuachana na huyu? Niambie hapa mbele ya huyu. Uko tayari kuachana?
Mume wangu.
Wewe uko tayari kuachana na mke wangu?
Mimi kama nilivyokuambia, simpendi hata kidogo, simpendi, ila yeye ndio ananivutavuta tu.
Mungu nisamehe, mimi nimekosea mume wangu. Mungu nimekosea sana. Nimemkosea mama. Mama nimemkosea mama. Mungu nimemtukana mama, nimemsema vibaya, nimemwongopea kwako. Mungu samehe. Niombe msamaha kwa mama na kwa hivi ziada. Niombe msamaha, nimemkosea hasa mama, mama nimemsema vibaya. Nilikuwa naogopa tu. Mungu samehe. Sirudi mimi wangu, nimejifunza mama.
Si watu wangu.
Mama.
Nimekusamehe.